Crazy Rocket now available on PMBet.
Heshima yako.
Nashukuru. Na nyinyi?
Tuko vizuri kabisa.
Jambo jema hilo.
Sawa, kocha, tuambie maandalizi yamefikia kwa asilimia ngapi? Mmetoka kule Karatu, mmeingia mjini Dar es Salaam hapa jana bila kukosea. Tuambie namna ambavyo maandalizi yalivyo kuelekea katika mchezo huu wa ufunguzi.
Nashukuru Mungu tumefika salama manake. So Karatu tu baada ya siku 20 nafikiri ndo tumeingia tena Dar es Salaam. Kwa hivyo ni siku 20 ngumu kusema ukweli, sio?
Na mmekata mwezi.
Lakini tumefika nyumbani, tunashukuru Mungu tuko salama na nafikiri tulikuwa na maandalizi mazuri. As I said before, nafikiri ni muda ambao tumepata muda mzuri wa kufanya maandalizi tangu siku tumeondoka mpaka tumeweza kufika. Kwa hivyo tuko vizuri kiakili, kimwili, wachezaji wako vizuri mno. Tumefanya section 10 yetu ya kwanza Ismailia kule kwenye siku 10, ilikuwa ni ngumu lakini imeleta impact. Tukaja zetu Karatu tena wiki moja ile tukamalizia mechi. Tuko tayari, yani tuko tayari kwa ajili ya mechi kusema ukweli. Physical, mentality, tactical, tuko vizuri, tuko tayari.
Na kule Karatu hamkukaa bure, mlikuwa mnacheza, kuna mashindano yalikuwa yakiendelea kule. Kama kocha, yameongeza kiwango kwa namna gani kwa wachezaji, kwa namna ambavyo umewatazama?
Nafikiri ilikuwa ni mashindano mazuri baada ya kucheza, nafikiri ilikuwa training mechi mbili Egypt, tumerudi Karatu. Ilikuwa ni mechi nzuri kwetu sisi kwa sababu nafikiri tulitaka kujaribu kile ambacho tumeweza kukitrain. Tulicheza na Uganda, bado kwa kuna makosa ambayo tulijaribu kuyarekebisha. Tukarudi tena kucheza na Senegal, nafikiri kwa good performance, lakini bado kuna sehemu ambazo tunahitaji kuzirekebisha kabla ya kuanza mechi tarehe 2. Kwa hivyo ni mechi ambazo zilitusaidia kiasi fulani, sio? Na naamini kwamba zimetusukuma sehemu fulani. Kuna mambo machache ambayo tunahitaji kuyamaliza kabla ya kuanza mechi tarehe 2.
Huku nje mwitikio ni mkubwa kweli kweli, hamasa zinaendelea kufanyika, lakini pia serikali kwa kushirikiana na TFF wanaendelea kufanya kazi yao ya hamasa. Nikirudi kwako kocha, ni tahadhari gani sasa ambayo kama kocha mwalimu unaichukua kuelekea katika mchezo huu, mchezo ambao kila Mtanzania anausubiri?
Kwanza tuishukuru serikali chini ya uongozi wa Mama Samia nafikiri imeweza kutusaidia kiasi fulani kupata hizi camp, sio? Kwa hivyo wamefanya kazi nzuri na TFF kwa ujumla. Wamefanya maandalizi mazuri na Watanzania kwa ujumla wameendelea kutusupport, waendelee kutusupport, nafikiri wapo nyuma yetu. Nimeona hamasa ni kitu kizuri na wanatutia moyo kama ambavyo wametutia moyo mashindano yaliyopita. Na mimi niwaambie tu waendelee kutusupport. This time tunataka kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ambavyo inawezekana pepetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano.
Mwalimu, wewe ni mwalimu mwenye experience na pressure sio jambo kubwa kwako.
Geni.
Una vijana wengi ambao wanakwenda kucheza kwa mara ya kwanza kwenye michuano. Unazungumza nao vipi? Unawatia courage gani kwa ajili ya kupunguza pressure zao na kujua wako nyumbani wanapaswa kuipambania nchi?
Kwanza mimi nafikiri tuna kikosi kizuri katika muda huu, sio? Tuna wachezaji wengi ambao licha mbali kwamba wamecheza, ukiachilia mbali kwamba wamecheza CHAN, mimi nafikiri tumecheza AFCON, wamo wachezaji humo, tumecheza Qualify World Cup, tumecheza Olympic. Kwa hivyo tuna kikosi ambacho sasa hivi kina experience na kinanipa nguvu kwa aina ya wachezaji ambao tunao. Tumekuwa hatuogopi tena, tumekuwa wakubwa kiasi fulani, namshukuru Mungu. Na ndio maana mechi zetu unaziona tuna improve day after day. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna kikosi kizuri, tunaweza kuchallenge na mtu yoyote, wala hatuna pressure kwa sasa.
Mwalimu, Burkina Faso ni Swala la mwisho, swala la mwisho, swala la mwisho.
Watanzania wana matumaini makubwa na sawa, Watanzania wana matumaini makubwa sana na timu yetu, na kama hamasa zinavyosema hili linabaki nyumbani. Wewe kama mwalimu, ahadi yako sasa kwa Watanzania?
Sijawahi kuwa na wasiwasi. Sijawahi kuwa na wasiwasi na kwa timu ambayo tulikuwa nayo nafikiri tutafanya kitu kizuri tu.
Mwalimu, Burkina Faso ni moja kati ya timu ambayo imetusumbua katika Kombe la Mapinduzi. Walikuja kama waalikwa. Walitufunga of course katika Tanzania Bara tulipocheza nao mechi. Waliingia mpaka fainali na Zanzibar Heroes. Umejipanga vipi kucheza na timu ambayo ishawahi kutufunga?
Hii ni mechi nyingine mpya, sio? Huwezi kusema kwamba labda kwa sababu alitufunga muda fulani, na hii ni dakika 90 mpya, ni maandalizi mengine mapya, sio? Na kama ambavyo umesema kwamba walikuja hapa, kwa hivyo nafikiri tutajaribu kuangalia, tutapitia videos na vitu vingine vingine tuonekane zile weakness ambazo zilisababisha tukapoteza mechi, na wao tuweze kuona strong point zao. Mimi naamini ni mechi nyingine, sio? Kwa hivyo hatuna pressure na hilo, sio?
Asante sana.